Ishi kwa misimamo hii mitano ikiwa unahitaji kuingia katika ndoa sahihi ambayo itakuwa na furaha kila wakati. Ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kama unahitaji kuweza kuingia katika ndoa ambayo haitakuwa na changamoto zile kubwa sana, kwa sababu hakuna ndoa ambayo haina changamoto, lakini kuna changamoto ambazo zinavuka mipaka. Kama unahitaji kuingia katika ndoa ambayo haina changamoto, basi ni vyema zaidi kuishi katika misimamo hii mitano ya falsafa ambayo itaweza kukusaidia kuweza kuingia katika ndoa ambayo haitakuwa na changamoto. Msimamo wa kwanza ni msimamo wa kuepuka mwanamke au mwanaume anaishi katika uongo. Ikiwa utasimamia katika huu msimamo kwamba mwanamke au mwanaume anapokuwa mwongo hauwezi kuingia naye katika ndoa, itakusaidia sana kuweza kupata mtu sahihi wa kuingia naye katika ndoa. Na pia msimamo wa pili ni msimamo wa kumfuta mtu au kumwondoa mtu ikiwa idha mwanamke au mwanaume mwenye tabia ya umalaya. Yaani kama mwanamke au mwanaume ana tabia ya umalaya, muondoe, usiingie naye katika ndoa kwa sababu atakuja kukutesa kama utaforce kuweza kuingia naye katika ndoa. Kwa hiyo tumia huu msimamo wa kwamba kama ni mwanamke ni malaya au kama ni mwanaume ni malaya, muondoe, usiwe na wazo la kufunga naye ndoa. Na pia msimamo wa tatu ni msimamo wa kuondoa mwanamke au mwanaume ambaye haishi katika tamaduni za Kiafrika au haishi katika tamaduni ambazo zinafaa kati ya mwanamke na mwanaume. Yaani unakuta mwanamke yeye anaamini katika asilimia 100% na pia mwanaume yeye anaamini asilimia 100%. Kwa hiyo kutakuwepo na mvutano katika hiyo familia. Kwa hiyo epuka sana kuamini hicho kitu. Yaani ondoa mtu ambaye anaamini katika tamaduni ambazo hazifai, kwa sababu kuna watu ambao wameoa wanawake au wameolewa na wanaume ambao wanatumia mabavu katika ndoa, au wameoa wanawake ambao hawajui tamaduni ya kumhudumia mwanaume. Kwa hiyo hali hiyo ndoa nyingi huwa zinapata changamoto. Kwa hiyo ukiwa na msimamo wa kwamba mimi sitaoa mwanamke au sitaolewa na mwanaume ambaye afuati misingi ya kitamaduni za Kiafrika, kama ataolewa na Mwafrika, kama utaolewa na Mwafrika au kama utaoa Mwafrika, basi fahamu kabisa ni vyema zaidi kuweza kuwa na msimamo ambao utaweza kukufanya usiweze kuingia katika ndoa na mtu ambaye hana msimamo wa kitamaduni za Kiafrika. Na pia msimamo mwingine ni msimamo wa mtu asiyekuwa au msimamo wa kuona mtu anaamini katika kulelewa au kupewa pesa au kupewa mali. Epuka sana kuwa na, yani ishi katika msimamo wa kujua kwamba mtu ambaye ana tabia ya kupewa au kulelewa. Huu ni msimamo ambao unatakiwa kuutumia. Kama mtu atakuwa nalo hilo jambo, basi ni vyema zaidi kumuondoa, usiingie naye katika ndoa, kwa sababu utakuja kuteseka sana katika hiyo ndoa ikiwa huu msimamo hautausimamia, kwa sababu ni msimamo ambao utakusaidia hapo baadaye. Sio ajabu kusikia mwanamke ameshaingia katika ndoa alafu akamwacha mumewe kwa sababu ya umaskini, akaolewa na mwanaume mwingine kwa sababu ya fedha. Hivyo hivyo hata kwa upande wa wanaume, kuna wanaume wanaacha wake zao kwa sababu ya umaskini, wanaenda kuoa wanawake wenye fedha. Kwa hiyo ishi katika msimamo huu ili uweze kuingia katika ndoa sahihi ambayo haitakuja kukutesa hapo baadaye. Hii misimamo ukiishi kwa falsafa ya kumwacha mwanamke au mwanaume ambaye haishi katika misimamo yako hii ambayo nimeweza kuitaja, fahamu kabisa kwamba utaingia katika ndoa sahihi. Lakini kama hutaishi katika hii misimamo, utaingia katika ndoa aidha uwawe katika ndoa au aidha hautodumu katika hiyo ndoa. Kwa hiyo ishi katika hii misimamo ambayo nimeweza kuitaja. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac.